Adha kubwa katika shule ya sekondari Sovi iliyopo halmashauri ya wilaya ya Njombe, kata ya Mtwango, yenye wanafunzi 882 ilikuwa ni upungufu wa vyumba vya madarasa, ambapo sasa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imejenga vyumba vitano vya madarasa na kumaliza adha hiyo iliyokuwa kikwazo kwenye kufundisha watoto.
Ujio wa madarasa haya mapya matano umekuwa faraja kubwa kwetu sisi wazazi, kwa sababu katika ujenzi wa madarasa haya matano sisi kama wazazi hatujatoa hata senti 5, hatujatoa mchango wowote.
Tulivyokuwa shule ya msingi tulikuwa tunakaa madarasa vibaya, tunabanana, tunakaa watu wengi. Sasa kule kwanza madarasa yenyewe yalikuwa tunakaa tu kwa madawati watu watatu wanne ndio tunakaa. Sasa tulivyofika huku nimeona kila mtu anakaa peke yake peke yake, kuna nafasi ya kukaa, madarasa mapya. Kule tulivyokuwa tunasoma kule madarasa yalikuwa malovera.
Mass is constant, weight varies.
Mradi huu wa madarasa umewasaidia sana walimu pamoja na wanafunzi wenyewe, hasa mwalimu wakati wa ufuatiliaji wa mwanafunzi.
Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nafikiri kwa vile ni mama ameona umuhimu huo wa kututua sisi wazazi mzigo huu ambao ulikuwa unatukabili.
Tishukuru sana, yani tihela la hulonga bali unguluvi amuvihage paunofu kabisa, na tunaendelea kumwombea hata kwenye maombi yetu, tunaendelea kwenye ibada zetu.
Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Mama Yuko Kazini.